Nataka watu watoe michango kwenye harusi yako, nataka waje tu na kadi na vitu kama hivyo.
Sitaki masemango. Nimeamua tu kwamba watu waje wafurahi, si shughuli yangu bwana. Watu waje wafurahi, wa enjoy, nataka zawadi tu. Mtu afurahie kuniletea zawadi, nisimsumbue sana mchango. Najua ukianza mambo ya simu, nazijua zile simu za michango. Ataanza hata huenda na jambo langu zuri nataka nimwambie, sio nataka mchango. Ataanza kuogopa kupokea simu yangu. Kwamba Shisha nataka hela hii simu ya mchango. Mimi sitaki hizo shida. Kwa hiyo nataka niwaalike watu waje kula kwenye shughuli yangu, wavae apendeze, kikubwa apendeze, afu waje na zawadi. Mchango sitaki. Yes.
Sijamwona kaka yako Baba Levo.
Baba Levo atakuwa kwenye shughuli zake. Si unajua katoa ngoma leo. Kwa hiyo anaweza akawa yuko busy na kwenye kusambaza kazi zake.
Vipi utapelekea mchele?
Lazima huko hapo nitampelekea mke wake Salma.
Okay, sawa.
Yes.
Na pengine labda msimamizi kabisa wa harusi yako ni nani ambaye umemchagua rasmi kabisa?
Wa harusi yangu kabisa.
Abi, yaani reception yako.
Ndio reception yangu Zamaradi Mketema.
Kama kawaida. Okay.
Yeah.
Kwa nini Zamaradi?
Ni dada yangu ambaye nimeishi naye vizuri, ananielewa. Hata nikiwa nataka kufanya jambo langu ananiambia usifanye. Yaani kifupi ananipa mawazo mazuri. Kwa hiyo lazima uwe na mtu ambaye atakusaidia. Mtaendana naye sawa. Kwa hata kama kuna wakati nikikwama naweza kumpigia Babu Tale, kuna jambo langu halijakaa vizuri na Babu Tale pia anahusika. Si umenielewa? Yaani watu wengi ambao nawaheshimu. Yes.
Sawa. Tumeona una tease kuhusiana na utaingia na ndege kwenye harusi yako na nini. Ulikuwa unatania au ulikuwa serious?
Niko kwenye mipango. Niko kwenye mipango ikiwezekana. Sometimes jokes. Kwani ndege haiwezekani? Haiwezekani? Si inawezekana? Ni kulipa tu.
Inawezekana. Okay. Basi sawa, Shilole.
Asante, nashukuru sana jamani.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.